Rabbil Alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Programu yetu ya Orphans Back to School ambayo inasimamiwa na taasisi ya Al Ameen Foundation kwa mwaka 2024 imehitimika. Mungu ni mwema, Mungu awabariki wale wote ambao wametuunga mkono Fit Atelier na watu mmoja mmoja ambao hatuwezi kuwataja majina yao, lakini tunawashukuru. Mungu awabariki na awazidishie. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Matarajio yetu kama taasisi ya Al Ameen Foundation ni kulifanya tukio kama hili kila mwezi wa kwanza wa mwaka wa masomo. Tunataka tuwatie furaha hawa watoto yatima ambao wameondokewa na wazee wao kwa kuwapa vifaa vya shule, uniform na kadhalika. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Leo tumewapa watoto 100, lakini matarajio yetu tuwape watoto zaidi ya 100 na ikiwezekana tutoke hata nje ya Dar es Salaam, kwa sababu taasisi yetu ni taasisi ambayo imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani na inaweza ikahudumu hata Tanzania nzima. Kwa hiyo wito wangu kwa wale wote ambao Mungu amewajalia kheri, amewajalia kipato, tuungane pamoja katika kuwalea watoto yatima ili tupate baraka kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nawashukuru wanahabari kwa kuja katika jambo hili. Nyinyi kuweni mabalozi katika kulisukuma hili ili furaha itupate wote hapa duniani na kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asanteni sana.
Ni mwakilishi kutoka Fit Atelier Garment Factory, tuko Mabibo, Dar es Salaam. Sisi kama Fit Atelier Garment Factory tumeshiriki kwenye kugawa uniform kwa wanafunzi, tumegawa mashati na juba kwa wasichana. So sisi kama Fit Atelier Garment Factory tunaishukuru.
Jina naitwa Zawadi Mohamed. Kwa leo watoto wanapatiwa madaftari, mabegi pamoja na uniform, vifaa kwa ajili ya shule.
Msaada huu kwenu nyinyi una maana gani?
Msaada huu kwetu sisi ni mzuri, unatusaidia kwa sababu asilimia kubwa ni watoto ambao yatima na watoto ambao wanaishi maisha magumu. Kwa hiyo wanakuwa wako sawa na watoto wengine, sababu wanaweza kupita mpaka leo mtoto hana kifaa, lakini kipatiwa akienda shule naye anakuwa yuko sawa na wengine. Kwa hiyo anakuwa hana tofauti na mtoto ambaye anaishi maisha
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam binti Abdurrahman. Nashukuru kwa Al Amaan Foundation wametuletea mabegi, madaftari, nguo, sare ya shule. Tunashukuru sana.
Jina tena?
Mariam Abdurrahman.
Michael.
Sauti ya Kwali Maua uijui?
Anayefuata ni Mariam.
Huyu anasoma boarding, kwa hiyo wamemwagiza godoro la kulalia, kwa hiyo tunampa mattress aende akalalie inshallah.
Inshallah vijana mje hapa mbele kwa ajili ya picha ya pamoja na viongozi wetu. Hawa ni vijana, ni wawakilishi tu, lakini wapo vijana 100 ambao taasisi ya Al Ameen Foundation inawapa vifaa vya masomo kwa ajili ya muhula huu wa 2024. Vitu vionekane.
Hivi yaliyoko ni haya hapa. Hayakumullah.
Inshallah baada ya zoezi.